Kaimu kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji wilaya ya Kaliua, mkaguzi msaidizi Godfrey Maganga, akizungumza mara baada ya kutoa elimu ya kinga na tahadhari ya majanga ya moto kwenye kambi la Waadventista wa Sabato linalofanyika katika kata ya Ushokola, amesema ili kuepuka matukio ya majanga ya moto yanayotokana na shoti ya umeme, amewasihi wananchi kutumia mafundi umeme waliopata mafunzo pale wanapofanya wiring, yaani mfumo wa waya kwenye nyumba zao.
Na kufundisha Class K. Class K ni mafuta yote ya kupikia. Pamba, alizeti, kolie, mawese, mafuta ya kiti moto. Yanawaka yawaki? Hayo hayajazidi. Mioto yote inayotokana na gesi tutaizungumza
Kwa upande wa matukio ya majanga haya ya moto kwa wilaya ya Kaliua, hasa upande wa umeme, matukio yako mengine wanaripoti na mengine waripoti, ila ndo pamoja na kuna hizi elimu pia tunaendelea kuwapa, waendelee kutafuta makampuni yale ambayo yamesajiliwa yanayofahamika ndio yafanyie wiring, sio unaokota tu mtu mtaani anakwenda kufanyia wiring, sababu tuna mafundi taa kuwaka na wako mafundi wa umeme ambayo kufanyia wiring inakuwa ina shida. Na pia nazidi kusisitiza ni kila baada ya miaka 5, iwe nyumbani kwako, iwe ni kanisani, iwe ni godown, sehemu yoyote, lazima mwite yule ambaye alifanya wiring aje akague tena ili kuangalia kama kuna miundombinu chakavu na kuweza kubadilisha. Yapo matukio kweli yashatokea, kuna nyumba moja ishaungua ya mzee Salum Kayungilo. Pia yako mengine ambayo ni hujuma kama ila juzi la Igwisi ilikuwa ni hujuma, lakini hatua zinaendelea.
Makambi ni sikukuu ya vibanda katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Mkutano huo wa kambi ni mapumziko ya kiroho ya kila mwaka kwa washiriki na wageni wa Waadventista wa Sabato, ambapo semina, wazungumzaji wa hamasa, muziki, uuzaji wa vitabu na shughuli zinazolenga watoto na vijana ni baadhi ya mambo muhimu ya mkutano wa kambi. Amosi Yuge ni katibu wa kambi la Waadventista wa Sabato linalofanyika katika kata ya Ushokola. Ameeleza furaha yake baada ya kupata elimu ya kinga na tahadhari ya majanga ya moto.
Amezungumza aina za mioto na namna zinavyoweza kutokea katika mazingira yetu. Ametutahadharisha katika matumizi ya gesi pamoja na matumizi ya umeme. Changamoto hii ipo kubwa mno kwa jamii kwa sababu watu wanapenda vya bei ya chini, na hiyo ndiyo huwa inaathiri kwa kiasi kikubwa mno. Mtu anapoambiwa pengine atoe 800,000 atengenezee wiring nzuri na fundi mzuri, anaenda kwa mtu ambaye hana elimu. Akiambiwa nipatie tu 200,000, yeye ndiko anakokimbilia. Anaokoa gharama kwa leo, lakini athari itakayokuja kumtokea katika maisha yake ni kubwa.
Naitwa Lucas Bahame, mzee wa kanisa la Ibumba. Mimi nilipopatiwa taarifa tu ya kwamba wanakuja kuseminisha, nilishukuru sana, na katika ufahamu wangu nilikuwa sijajui 90% ya yote haya ambayo yameelezewa hapa. Wito na ninachokitamani, hii elimu inahitajika sana. Ndio maana tunahitaji zaidi kujua elimu, kwa sababu umeme kijijini ndio umefika na watu bado hawana uzoefu na matumizi ya umeme. Sasa ni wakati wa kuelimisha, kwa sababu japo hatujashuhudia matatizo ya umeme kwa sababu ndio umefika, lakini kadri watakavyoingia katika matumizi ya umeme na hawana elimu, ndipo matokeo yanaweza kutokea.